Za sakafuni, siwezi kung'ang'ana, shanipunguza. Hey.
Anaitwa Anjella kutoka Konde Gang, amerudi kivingine na ngoma yake hii mpya inayoitwa Sina Bahati. Ni ngoma fulani nzuri sana. Niliipenda kuanzia audio ilitoka siku ya jana, lakini leo hii ameamua kuachia video rasmi kabisa ya ngoma yake hiyo inayokwenda kwa jina la Sina Bahati. Ni wimbo ambao ukiusikiliza kwa umakini, kama ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano ya kimapenzi au ulishawahi kuachwa pengine au kuachana na mpenzi wako kwa sababu moja au nyingine, either cheating na sababu nyingine ambazo huwa zinawafanya watu ambao wako kwenye mahusiano waachane, basi utakugusa kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana nowadays wanaachwa, watu wengi wanaacha, watu wengi wanafumania, watu wengi wanafumaniwa. Kuna wengine tunafumaniwa alafu bado tunawapenda wapenzi wetu alafu wanatuacha, so makosa ni yetu ila wanatuacha, so still utabaki na maumivu. Na wimbo ni wimbo wa maumivu, ni wimbo unaohusu mapenzi ya maumivu, ni heartbreaking song. Anjella ameamua kuwaimbia wale watu ambao wanapitia magumu na mazito katika mahusiano yao ya mapenzi. Nimekwambia kwamba nimependa kuanzia audio ya ngoma hii, uandishi wa Anjella naona anazidi kukua siku hadi siku. Mwanzoni kabisa ni kweli alianza kidogo anachechemea, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuizoea tasnia hii ya muziki huu wa Bongo Flava na anazidi kuwapa mashabiki kile kitu ambacho nadhani walikuwa wanakitaka au kukiona kutoka kwake, sauti yake, mpangilio wa sauti yake, lakini pia melody yake. In short, anazidi kukomaa kadri siku zinavyozidi kwenda. Anjella wa kama sio Anjella wa Sina Bahati. Anjella huyu naona amekomaa, mashairi yana uzito, mashairi sio tena ya underground na vitu vingine kama hivyo. Turudi kwenye video. Video ya ngoma hii imefanywa na director mmoja anaitwa Director Chris chini ya Redshot. Sijui hii ni kampuni ya Harmonize au la, maana right now kila video ya Harmonize it's all about Redshot. Anabadilisha tu madirector lakini kampuni ni ile ile Redshot. So right now amemtumia Director Chris, lakini mara nyingi alikuwa akimtumia Director Elvis. Jamaa huyu amejitahidi pia kuipika story ya ngoma hii. Kama sio yeye ni mtu mwingine, basi naomba nichukue muda huu kumpongeza mtu ambaye ameipika au kuandika story ya wimbo huu wa Sina Bahati wa kwake Anjella. Story ni nzuri kweli kweli. Mwanzoni kabisa tunaanza kuonyeshwa Anjella akiwa sijui amezimia, sijui amekufa, I don't know. Alikuwa amezimia pale amelala chini, alafu Video King jamani wanaitwaga hivyo, right? Huyu Kalisa akaenda pale akawa analia huku ameushika mwili ule wa Anjella. So sijui alikuwa amezimia au alikuwa amefanya nini, alafu hatukujua kitu gani hasa kimetokea. Alafu wimbo unapoanza sasa ndo wanaturudisha nyuma kutuonyesha kitu gani hasa kilimfanya mpaka Anjella kufikia hatua hiyo ya kulala hapo chini na Kalisa akawa anamshikashika. Mwanzoni kabisa tunaonyeshwa mapenzi kati ya Anjella pamoja na Kalisa ambao walikuwa in love ndani ya ubazito sana, wakiwa wanaeneka na maisha yao yalikuwa ya kawaida tu. Kalisa akifanya kazi ya kuponda zile kokoto, nadhani kutengeneza zege na vitu vingine kama hivyo, kokoto za zege zile, huku Anjella pia akiwa ni mama wa nyumbani wa Kalisa, anampelekea chakula kazini, wana enjoy maisha yao. Ni vitu fulani ambavyo vinatokea kwenye jamii, kuna watu wanaishi maisha hayo. So wameenda hivyo wameenda hivyo, alafu baadaye Kalisa anataka kama kugeuka hivi baada ya kumuona mtoto mmoja mzuri. Sijajua hapa kama huyu Nicole amemchukulia kama mama wa mjini au la. Baada ya kumuona Nicole akachanganyikiwa, akapagawa na Nicole akapita naye. Kuna baadhi ya wanawake pia wako hivyo. Nicole akawa na mahusiano ya kimapenzi na Kalisa. Kalisa akamkimbia mke wake kipenzi ambaye ni Anjella na alikuwa hajali. Story inaonyesha kwamba siku moja Anjella amepelekewa gazeti na jirani likimuonyesha Kalisa akiwa na Nicole kwenye moja kati ya hoteli za kifahari kabisa ambazo pengine Anjella pamoja na Kalisa hawakuwahi kwenda. Anjella akawa kwenye maumivu makali sana baada ya kugundua kwamba mpenzi wake bana kumbe anamchita, anachepuka huko nje. Akawa kwenye maumivu makali kupita maelezo. Alafu Kalisa akaja, akajaribu kulalamika pale, sio Kalisa analalamika, Anjella analalamika, akamzabua mpaka kibao Kalisa. Kalisa hakujali, akamsukuma huko. Baada ya kuona zile picha kwenye hayo magazeti, akaamua kwenda nyumbani kwa Nicole. Kwenda kule anamkuta Nicole yuko na mume wake. Kwa hiyo kumbe alikuwa ni mke wa mtu. Mlinzi akamzuia kuingia getini. Huenda hapo Nicole anamwambia kwamba mimi simfahamu huyu, analeta nini huyu eh? So Kalisa akatolewa baruti, akatolewa nje ya nyumba ya Nicole, akarudi kule kwa mpenzi wake ambaye ni Anjella, akamkuta yuko kwenye hiyo hali sasa. So hapo ndo ameturudisha pale mwanzoni kabisa kabla video haijaanza. Sasa hatujui hapo Anjella alikuwa amezimia au la, cause movie au video ya ngoma hiyo ndo ikaishia hapo hapo. So story jaribu kuangalia ya video ya ngoma hii ni story fulani nzuri sana, na wimbo wenyewe unamruhusu director kuandika story kama hii au kutengeneza story kama hii au kuweka story kama hii katika video ya ngoma hiyo. Lakini pia kwenye mavazi naomba nimpongeze mtu ambaye amehusika kwenye mavazi, bila shaka ni yule J Stylist, amefanya kazi kubwa sana, ameendana na uhalisia. Anjella hajawaka sana cause video ilikuwa inatakiwa aonekane hivyo. By the way, mimi nimeipenda sana video ya ngoma hii. Sijajua kwa upande wako umeionaje video ya ngoma hiyo. Naomba nisome maoni ya mashabiki wawili watatu kuhusiana na video ya ngoma hiyo ya kwake Anjella. Ila kabla sijasoma, kitu cha muhimu sana cha kukijua tu ni kwamba katika hiyo video Sina Bahati ni wimbo ambao unamzungumzia mwanamke ambaye alikuwa amezama ndani ya ubazito na mwanaume, alafu baadaye yule mwanaume akachepuka akaenda kwa mwanamke mwingine na kumwacha yule mwanamke akiwa kwenye maumivu makali. Naomba nisome maoni ya mashabiki wawili watatu kuhusiana na ngoma hiyo ya Sina Bahati ya kwake Anjella. Naomba nianze na huyu anaitwa M9. Huyu anasema kwamba nani anaangalia video hii huku akisoma comments kama mimi? Anaitwa Hadija Sheban, anasema kwamba da Anjella unatumaliza na kupenda bure. Much love from Kenya. Sijui ni kupikie pilau, fanya kama unapitia kwa sawa, asante sana. Anaitwa Dula Muso, anasema kwamba hii ndio true definition of Konde Music Worldwide. Mziki mzuri mzuri, mtaa mziki unaishi. Kazabuti mpenzi, huu ni mwanzo tu, naona jinsi unavyofika kimataifa. Konde Boy, Mungu akuweke zaidi brother. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Anjella is the next big thing. All she needs it's our support. All the best Queen Anjella. Sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba bonge la movie tunaongoza kuongopea madem. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba we mtoto, mbona unajeuri kiasi hiki Anjella? Umeua, we ni fundi wa mafundi. Ujumbe huu umetugusa sana wanawake wote. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba anaitwa Mbuta Kombi, anasema kwamba poa mwangu na kukubali sana kutoka DR Congo, wewe ndo queen wa muziki wa East Africa. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mimi najihisi sina bahati. Jamani, naona kila mtu ameacha maoni according to yeye anavyoona, lakini mzigo ndo hivyo. Unaitwa Sina Bahati kutoka kwake Anjella. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.